We want the logbook and the car keys zenye ulipatiwa na pesa zenye alikutumia. That's what we want here.
And you
And the stock.
700,000.
Are you aware of what I've invested in that?
And my stock. Are you forgetting my stock?
Invested in what?
You invested.
In acquiring those things.
You two invested.
You were Mulikuwa mnafanya kazi pamoja.
You too.
Unajua sasa auntie, hii kitu tumekuwa pamoja, unaona?
He's my partner.
Hii kitu tumekuwa tukifanya pamoja na you are the mastermind of all this.
He's my partner, but you know, I'm not.
Lakini umeniacha kwa jua, unaona? Umeniacha peke yangu, unaenda kwa polisi, hii nini nini, and still hautaki ku cool down, unaona?
Let me tell you, I have invested a lot in this issue, and I'm not going to give up on this.
What do you mean you're not going to give? Mimi nimewapatia time.
How will
I gave you 24 hours.
How will he compensate her?
So like I said, daktari mwenyewe ako hapa. Hata nyinyi mnamuona. The awaited daktari is here. Habari yako daktari?
Nashukuru, nashukuru.
Ujambo?
Habari zenu lakini?
Tuko salama.
Nashukuru pia.
Tuko wazima daktari.
Mimi niko.
Tunashukuru kwa wewe kufika hapa.
Asante.
Nimekutafuta sana tena sana, na tunashukuru kwa kutia, yani kutii wito wetu.
Na ni kweli kabisa. Nimeitikia, ukiniita lazima nifike maeneo haya.
Na ukisikia tumekuita, kuna jambo ambalo limetushinda sisi binafsi, limetushinda kupata kile ambacho tumekuwa tukitaka, na ndio maana tumekuita hapa ili tuweze kutatua hili jambo ukiwa hapa.
Asante.
Na pia nataka watu wajue huyu si mganga, huyu ni daktari. Na shida yetu daktari ni kumekuwa na kesi,
Yes. Kuna tatizo mahali fulani.
kuna tatizo, kuna tatizo, na tatizo ni ya mali ya mtu imechukuliwa,
Niambie. Kachukuliwa na mwingine, kaiba mali kweli.
kachukuliwa
Kapora.
Haya, kapora, tuanze sasa.
kapora mali, na chukua mali ni mke wa huyu bwana ambaye ako hapa.
Mke kachukua mali ya bwanake, kaiba kweli.
Mke kaiba mali.
Kabisa.
Haya basi, twende.
Huyu mwanamke ambaye tumeketi hapa, kuna wanawake wawili.
Nawaona hata kama hujaniambia mimi nawaona.
Kuna huyu ambaye yuko upande wangu wa kushoto na mwingine ako upande wangu wa kulia.
Na ni kweli naona wa kushoto na wengine wa kulia.
E, kweli. Sasa ambaye alichukua mali alikuwa ni mpenzi wa huyu mwanaume ambaye yuko hapa.
Bibi yake kaiba mali ya bwana.
Ni kweli.
Na twende.
Na pia kuna wakati amepatikana akitaka kumpa dawa amuue, amuue.
Aniroge nife.
Okay.
Ni huyu huyu.
Na acha niseme kwa bahati nzuri tukakuja tukapata habari, tukafanya investigations hiyo uchunguzi, na mahali tumefikia hapa imetushinda sisi na pia kiserikali imetushinda.
Mkafanya uchunguzi kweli. Na ni poa. Ni kweli.
Na mwanamke ambaye ako upande wangu wa kushoto ni anti yake ya huu msichana, shangazi.
Twamuita anti. Na ni kweli shangazi.
Shangazi ya huu msichana ambaye yuko hapa. Na shangazi pia amekuwa wanafanya kazi na huyu mwanaume ambaye yuko hapa.
Yes.
So wamekuwa na kazi wakifanya kazi pamoja na pia
Kazini wamekuwa karibu pamoja, karibu hiyo.
Exactly.
Ni kweli. Mwashirikiana karibu, sio?
Na sasa hivi mali iko na anti huyu ambaye shangazi yuko hapa,
Kabisa.
Na ni kweli.
kwa sababu msichana ambaye ako hapa anasema alichukua mali venye alichukua mali kutokana na kwa mpenzi wake akapatia anti yake. Sasa tujui sababu ni ipi, na pia tujui mbona hataki kutoa hiyo mali. Sasa hivi tumekuita hapa, tunataka utusaidie huyu Mr. ambaye ako hapa apate haki na apate mali yake. Sasa sijui uko na lipi la kutuambia.
Nasema nikianza hapa nataka tuombe kidogo. Utafunga macho lakini tuombe.
Okay,
Baba, bariki hawa watu pamoja. Na nasema hivi, kuna anti yako hapa. Anti nimeitwa hapa, nashukuru kwa kumuita wito wenu. Na Wambui, matatizo naona yamekuwa mengi hapa.
ni kweli.
Kuna matatizo yenye yameingia hapa. Kuna bibi ya huyu, shida si lake, shida ni kutatizwa ni anti. Nikiangalia anti pale naona yuatumia vitu
Yaani
za, kuna vitu zenye uwatumia yeye,
Eh?
akona nguvu za giza.
ako na nguvu za giza zenye anatumia ndio amtatize yule bibi ya yule Mwanaume hapa.
Aha.
Anamtatiza, anamsumbua, anamumrishia vitu mbaya. Pia yule mwanaume naye auntie ametumia njia lingine la kumweka vitu, kumubabaisha akili ndio haribu ndoa. Na huyu auntie naye pia anatumia wasichana hapa soko hili, anatumia wasichana kwa kuchukua mali ya mabwana zao ndio aweze kuishi. Sasa yeye ana mashetani, ana nguvu za giza, anatumia wasichana kuchukua mali ya wanaume wao ndio aendelee na kufanikiwa kimaisha yake.
Wewe wewe
Hiyo ndio njia yenye anatumia. Ana nguvu za giza.
Auntie.
Wewe shida yako ni nini wewe?
Swajua mimi napeana kulingana na venye naona na venye najua.
Wewe ni daktari wa
Anatumia
So
aina gani wewe
nguvu
auntie, ulikuwa
sasa?
za giza
unanitumia vibaya, si ndio?
Kwa nini unataka kuniharibia
Auntie,
kuchukua mali, na
sifa?
ulikuwa unanitumia vibaya.
si huyu peke yake, hata kuna kwingine
Kwa nini huyu amekuja kuniharibia
Ngoja, auntie, ulikuwa
asema, hata kuna
sifa hapa
unanitumia.
kwingine anachukua mali hivyo hivyo.
Ah, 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 ah. Haizi nitumia vibaya hivi.
Nyamaza.
Huyu ni mmoja wao, lakini kuna wengine pia, si huyu peke yake. Huyu ni chanzilisho.
Unaharibia nani jina wewe? Wewe umetoka wapi
Huyu
Hebu nyamaza auntie.
kutoa?
Wambui iko hivi, huyu ana nguvu za giza, si huyu mwenye ako pande za mkono ya
Kushoto.
kushoto, basi anatumia hayo. Ni anti anatumia nguvu anatumia Auntie Naomi anatumia nguvu
Auntie Naomi.
Wewe unamuita auntie, huyu ni auntie kweli?
za giza kupeleka kuchukua mali ya wasichana,
Do you know the role of an auntie?
Okay.
wanatoa mali wanaiba.
Unajua anashindwa
Yani
Kwa hivyo hata huyu
kuongea.
Una
bibi yake
hebu relax.
uhakika gani sasa?
si makosa yake, makosa si yake, hata bwana si yake. Anti huyu Naomi anatumia hizo nguvu za giza kuchukua nini?
Basi na nipe mali yangu.
Una hakika gani hivyo ni venye nakuanga nikifanya?
Relax. Si tuko hapa tunasaidiwa ni nini?
Una uhakika gani?
Si relax.
Ha?
Iko, nakwambia iko.
Ai, toa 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 hiyo nini?
Umemkoroga kutoka hata akili ya ule bwana, umemkoroga kwa mahali mko kwa kazi, ulianza hapo.
Namkorogea na hata hatuishi na yeye.
Ulianza hivyo.
Nilimkorogea aje?
Una nguvu za giza, ulienda ukatengeneza
Kwa hiyo tulikuwa tuishi.
Ujue
So kumaanisha daktari unataka
ukatafuta.
ujue unaongea uongo.
kuniambia, hebu relax auntie wewe juu already ukweli yako imejulikana. Unataka kusema amekuwa akitumia huyu msichana kupata mali kutokana na wanaume.
Amekuwa akitumia nguvu za giza kupata mali kupitia kwa wasichana. Mali ya mabwana yanachukuliwa na wasichana ya walalwa yeye.
Huyu sio wa kwanza.
Hata saa hii tukisema hivi, mkimuuliza saa hii atakwambia ya kwamba mali ya huyu msichana saa hii yako kwa anti. Ni kweli si kweli?
Ukweli tuliongea, si
Ni kweli si kweli?
Ukweli ama ni ukweli ama ni uongo auntie?
uliniambia?
Ah, ni kweli msichana
Mimi niko na mali lakini
Ni kweli.
bibi ya bwana iko ama haiko?
si nimemwekea huyu. Sahi sasa niliona atakuja kuexploit.
Nilimpatia hiyo mali yote na sijui nilimpatia aje hata.
Unaona sasa basi,
Nilimwekea, si eti nilimchukulia anitumie.
na si yeye peke yake, wewe, watu ni wengi wenye wametumiwa hiyo njia na huyu anti.
Huyu mtu anawaambia uongo.
Daktari tumembembeleza ya kutosha huyu na sitaki tumbembeleze tena.
Dawa ipo,
Pea dawa.
Hebu
dawa ipo.
Fanya yaliyokuleta.
nataka kwanza
Na kabla sijapeana dawa, nataka tuelewane. Mtanikubali mali irudi kwa yule,
Yes, irudi kwa nani mwingine?
Ni kweli.
tutoe nguvu za giza kwake, ama tumwachanishe nazo, lakini arudishe mali? Ni swali,
Mali arudishe kwanza.
Nguvu zake hadi akaende kakufe nazo.
aende nazo.
Hey, umejiconvince hivyo. Oh.
Daktari, daktari.
Ah, sasa hii kitu
Niambie na
Hebu
fake umeniletea sasa, unafikiri ati umejiconvince? Unajiconvince huyu ndiye atatatua shida zako.
Sitaki kusikia anything from you.
Hebu tuone, wacha tuone.
Daktari, samahani kwa hilo.
Niambie na kusikiza wewe na Wambui wakaniita hapa mimi nikutatulie tatizo lako, sio?
Ndio.
Niambie twende mbele.
Ninachotaka kujua ni huyu anti anatumia nguvu za giza.
Yes.
Amenyakua mali za wanaume wengi kutumia wasichana ambao wanamfanyia kazi. Kweli si uongo?
Na ni kweli, ni kweli hapo.
Huyu akiwa mmoja wao hapa.
Eh.
Na aim yake ni mali ama ni kuwatoa kafara ama aim yake ni ipi?
Wajua sasa yeye shida yake, hata kitu ya kwanza yeye ana mtoto.
Ni
Ukweli uongo?
Na
ukweli, auntie ana mtoto.
ana mtoto, ni kuchunguzi na chunguza mimi. Sasa tatizo lake la kutokuwa na watoto ni hizi nguvu za giza.
Mm?
Kwanza katoa mzee wake kafara.
Ah!
Jesus.
Mnanielewa?
Auntie, ni wewe ndio uliua bwanako?
Akaua bwana.
Ukaua anko?
Mnanielewa eh? Wazazi wawili wake.
And you are here ukimuita auntie tu.
Unanielewa? Wazazi wake pia akafanya nini? Akaua. Sasa zile nguvu za giza simu ako peke yake.
Wa, shosho. Nyanya yangu.
Muulize ama ana watoto.
Auntie, uliua nyanya yangu na babu yangu.
Na mbona anataka huyu msichana sana akuwe karibu yake?
Ana ni kwa hiyo sasa, hiyo ni njia ya kuchukua mali. Ana ni tatizo lingine, hiyo ni kuchukua mali. Hiyo ndio njia yake ya mwisho.
Hey jamani, this is I didn't know itafika to this point.
Hey, this is not real.
Fanya aliyokuleta daktari, mimi nataka vitu zangu. Mimi kuna kitu kingine nafikiria.
Guy.
Hata mshinde hapa mkihadithiana
Sasa familia ikijua hivi hii mambo yote.
Nani atawaambia?
hainiingii.
Labda wewe.
Do you think this is not a joking matter?
And you're not afraid of all this.
It is not.
Unajua hakuna venye
Unaenda kuambia ama? Hebu tuone kwenye utarudi.
Wait.
hakuna venye no, hakuna venye unaweza sema unataka kusaidiwa but at the same time you don't believe whatever we are doing here.
Achana yeye, hebu achana.
I brought him. Sawa. Wacha kusema tunahadithiwa. Sasa hii huyu atasema ukweli yako, atasema ukweli ya huyu msichana na atasema ya huyu.
So unamjua?
I don't know him. For the fact that ameketi, you have to trust this person.
Yeah, just
Ndio maana nimemuita hapa. Na nimesema atasema kila shida ya kila mtu.
Feeling hivyo.
Sawa? Atasema what you have, shida yake na huyu already tushaambiwa. Auntie ako hapa tu anasema ni uongo, ni uongo. Waheto hapa anaweza testify. Whatever he's saying it's true. Wewe unampuuza. Unapuuza huyu daktari. If vitu hazitarudi kwa mkono yako, you can say whatever you want to say, maybe it's not a good doctor nini nini, but for now wacheni tumsikize kenye ako nayo ya kusema. Wewe unaweza enda if you want to. You might you listen if you want to.
Anataka kwenda?
Mimi sijui sasa, sijui.
Ai.
Mwache, msishughulike naye yule,
Daktari.
Alikuwa anataka kwenda?
lakini kwanza asiende kwanza. Mimi nasema tumemalizana na mambo ya anti juu anti tushamuelewa, na mimi si mdanganyifu, chenye nasema ni hicho na hakuna ubadiliki. Yeye ana tuko kwa bibi ya mzee. Yeye tatizo lake ni ile tu ndogo yenye anatatizwa na anti yake,
Gani hilo?
vitu zenye amewekewa na anti. Kuna nguvu za giza ametumiwa na anti, anamkoroga ndio boma yake wasirudiane na bwanake, wasirudiane na bwanake, lakini wasioane, na pia ile mali isije karudi kule kwa bwanake.
Yaani wasioane ama vipi? Okay.
Huyo ni tatizo la upande wa bibi.
Okay.
Upande wa bwanake naye kule kwa kazi kule mikorogo ilianza huko, wenye wako pamoja hapo karibu. Alianza kumwekea mavitu kwa mlango ya kazi yake, akaanza
Hmm?
Huyu sasa, si ndio?
pia kumkorogea akimpea chai pale. Kuna chai yenye amempea kwa muda, akimpea chai akiongezea kuna kinywaji pingine anamuongezea kitu inakaa damu damu hivi,
Jamani.
Mm?
lakini yeye haelewi bwanake, bwana yule bibi. Kwa hivyo iko hivyo, tatizo ni hilo tu, lakini bwanake ana haja sana na familia, anataka warudiane, anang'ang'ana yule aseme yule ni wake, warudiane kweli.
Ni wangu.
Anasema warudiane kweli, yeye ni anamtaka, lakini anti yako pale anayapinga yale na anaongezea nguvu kwa nguvu kwa speed. Hata juzi kwa zile vitu zenye amechukua, amebeba shati ya ule bwana akarudi, anti anamebeba shati ya ule bwana na akabeba dress ya ule madam ya ule akapeleka kule mahali alipoangiza, akaongezea nguvu.
Mm?
Kwa hivyo bwanake akisema anataka kurudiana naye, yule amebeba shati akabeba dress akaongezea kule kwa mahali alipoangiza, akaenda pale akapeleka zile vitu, ndo waachane kabisa, wasirudiane, ndo ile mali isirudi kwa bwanake.
Yaani hiyo ndo
Hiyo ndio tatizo.
na sasa unaona kama kutakuwa na suluhisho kwa hili jambo.
Solution iko. Wajua sasa bwana yule yuataka kurudiana, lakini huyu anti anaona bado watarudiana, anaongezea vitu kule, anabeba vitu. Sasa iko jibu, jawabu iko, naweza peana jawabu hapa hapa. Nafikiri kila mtu ameelewa tatizo lake na mahali anakorogwa na auntie Naomi, ndio ameingilia kwa ile familia auntie Naomi.
Eh?
Na nilikwambia tu.
Mimi sitakaa hapa kusikiza hiyo ujinga iko hapa.
I told you.
Auntie, umenishtua.
Usikae, hata usikae, hata usikae.
Umenidisappoint.
Mimi sikai hapa kusikiza hiyo ufala iko hapa.
Don't worry. Asikusumbue.
I'm really disappointed.
Wacha nikwambie.
And you're a family to me, surely.
Mimi nilikususpect sana.
Mimi sikai hapa sasa.
Wewe ni mchawi,
Hii ni nini?
Yaani we ni sister ya mamangu na unafanya hivyo vyote.
wewe ni mwizi, wewe ni kitu mbaya sana
Eh?
Mumekuja kuniharibia jina hapa eh?
wewe. Kuharibia, uko na jina, do you have a name?
Hakuna mtu amekuharibia jina.
Mnasemaje? Ni wapeane jawabu?
And that's why you didn't care.
Hmm?
Daktari, dakika kidogo kidogo tu, dakika kidogo.
Niambie.
Auntie, kenye kimeambiwa hapa ni ukweli uongo?
As admit.
Sasa tayari sasa mshaniharibia jina.
Ukweli uongo? Nani ameharibu jina?
Uko na jina wewe?
We kwanza umenini sana wewe.
Mi hata sitaki uniongeleshe auntie. Mi naenda direct to my mother nimwambie kila kitu yenye umefanya.
Umenikasirisha sana. Kama inaweza fika hapa. Huh? Na nilikuwa nafikiri wewe ni mtu mzuri tunaweza saidiana.
Direct to my mom. Hapana, mamangu lazima ajue hii story yote, hiyo sister yako.
Huyo ambao nilikwambia what I want ni vitu zangu.
My mother is your sister.
Vitu unapata, relax.
Lazima alale leo akijua hizo mambo zote zenye umekuwa ukifanya.
Si daktari ako already kum
Haya basi enda tu
Okay.
Imagine unajaribu
Yeah, relax,
waelezee.
kunimanipulate mimi kama your niece.
sawa.
Eh? What is that?
Awesome. It's okay.
You want to destroy my life?
You want me to relax?
Sijafika hata 30 years na unataka bado kudestroy life yangu.
Sawa.
Surely, what do you want? You have no kids, you have no husband. Hizi vitu zote, why are you doing all this?
I was trying to help you.
Help me. Why help me?
In which way?
Unasikia unaekea mtu damu akunywe, umechukua dress yangu umepeleka kwa uchawi.
Unamsaidia vipi? Okay, sawa. Huyu ulikuwa unataka kumhelp, si ndio? Ulikuwa unataka kumsaidia huyu na yeye, shida ni gani na yeye?
Hey.
Ulikuwa unataka kufanya nini na yeye?
Hey.
Si amekuwa
Hajui.
Families, families, families.
puppet yangu.
Oh, he's your puppet.
What? Your puppet.
Okay.
So ulikuwa unanishikanisha na mtu tena urudi umfanye puppet. Surely.
Mimi nitaenda sababu naona hapa hakuna suluhisho
Ah, ah, no, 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 sit here.
Sasa unaenda wapi?
tutapata.
Sit here down.
Vitu za wenyewe ni either upatiane sahi sahi.
Hakuna kitu narudi.
Tukitoka hapa tunaenda kuendea vitu zangu. Already niko na transport way ya kubeba vitu zangu.
Sasa hii ndio mlikuwa mnaniitia hapa.
Fanya
I'm really
Sasa unaenda wapi?
hivi, fanya
frustrated, by the way.
Hii ndio mlikuwa mnaniitia hapa.
hivi.
Mambo fetish fetish
Mara ya mwisho,
Umenifrustrate sana.
hapa.
mwanamke wewe, mara ya mwisho rudisha mali yangu.
Hmm?
Mara ya mwisho rudisha mali yangu.
So whatever we are doing here is a fetish.
Rudisha mali yangu madam. Uondokee, keep away from this one eh?
Nifanye kazi yangu.
Kabisa. Tumekuruhusu
Hata mimi daktari
Sasa unaenda wapi? Si uketi hapa.
unabembeleza.
ninakusupport kwa hayo. Juu nilikuwa napinga mambo na daktari. Daktari, sasa endelea na kazi yako.
Unaenda
Daktari,
Kazi gani?
wapi?
Mnataka kunifanya ni kazi gani mlimuitia?
If it also involves me, continue with your work.
Ekelea mali ya wenyewe hapa. Kama ni pesa, tumana pesa ya wenyewe. Mali, rudisha mali ya wenyewe.
Ami sirudishi.
Already tushajua ukweli kukuhusu auntie. Wewe umekuwa unajua this one can be used against you. Like hii ni enough evidence. Wewe bado unasema umekuwa
Wonders shall never end.
Sirudishi chochote hata mkiita daktari, hata mkiita wacha sasa huyu mnamuita
ukimpatia
Auntie Naomi, umekuwa ukipea bwana wa huyu mtu chai kule kwa kazi.
daktari. Sasa
kindly.
si chai kawaida, si tunakunywanga chai pamoja kazini. Sasa kama business part
Nikikwambia umekuwa ukimwekea kadamu damu kidogo, utakubali kweli?
Aish, damu ya nini tena? Yaani hiyo damu ulikuwa unaitoa wapi auntie?
Naomi,
daktari mfanye anirudishie vitu
Surely.
Naomi,
zangu.
Auntie Naomi, ulikuwa unatoa wapi hiyo damu?
Naomi, mimi nakubembeleza, nakwambia uketi chini upatiane mali before daktari afanye mambo yake, utaki. You don't want to give out the properties.
Don't.
You won't and it's not going to happen. Sasa tu umesimama unataka kuenda. Ama umesimama unataka kutupiga.
Hata nikushangaa, nimeshangaa hii ndio mlikuwa mnaniitia. Waheto wewe, hii ndio ulikuwa inafanya unitoe kwa kazi yangu.
Ah, if you can do all that kind of
Kabo, mbona una shida ukimbembeleza? Siaende.
Hmm?
Kama anataka kwenda siaende.
Ulikuwa umebakisha hadi mimi kuniua.
Umepatiwa chance.
Basi kama tungeua Wakaniaru, si basi na mimi ungerudi uniue ndio hizi mali zibaki peke yako.
Endelee na mambo yenu fetish fetish, mimi nataka kutoka, mimi naenda.
Chana eh. Enda. You can go.
Na wewe utafute kwa kurudi, nimekwambia.
Haina shida. Wewe unajua mimi ni nani kwangu?
Hadi siwezi rudi kwako kulingana na chenye kime happen, I cannot come back to your place.
Utafute kwa kurudi. So make
I have money.
I better sleep kwa SQ za shule but not at your place.
ufanye effort enough urudi kwako, sababu kwangu
We,
Peana mali, auntie, ni sawa, peana
urudi.
Haya, nasema
mali.
Kwa sababu deal yako imeungua, si ndio? Ndio maana unasema hivyo.
nasema
kamenuka.
Lakini ujue the family inakuja kujua hii mambo yote yenye umekuwa ukifanya. Maybe hata wale makazins wetu walipata accident, wewe ndio uliwamaliza.
Utaenda kuambia sio?
Wachana na yeye, wachana na yeye.
I know. Hey.
So am I free to go now?
Free to do what?
If you want to go, you can go.
You can do anything. Just go, live, sit, sleep, do whatever you
Ah, I'm going.
Daktari,
can.
Do your worst.
nasema
Shame on you.
seriously unasema do your worst.
Do your worst. I'm going.
No, come here.
auntie,
Sawa, wachana na yeye. Leave
Come here.
Wachana na yeye my dear.
her, wachana na yeye.
What are you doing?
Daktari is here.
Inakudisturb nini?
Hi. This is not
Daktari,
Daktari ako hapa.
my aunt. This is not the aunt that I used to know.
daktari, I think
Yes,
Bas, by the way,
juu anaona ni kama mambo anatu
Hmm?
anaona kama mchezo tu.
wacha unaweza mtengeneza.
Anaona ni mchezo.
Wewe uko wewe, huu msichana ako na shida kweli?
mimi sasa shida yenye iko hapa ni hiyo mali yenye ako nayo ikiisha, anawaua hao wote.
Unasikia? Hmm?
Anaanza na bibi ya huyu, anaelekea kwa bwanake.
What?
Mali yakiisha yenye ako nayo, mali yote ikiisha hivyo, anarudi kwa hao wote, anawaua.
What?
Aya, unaona tufanye nini daktari?
Nataka juu wanashirikiana, yuko wapi ye?
Nani ameenda?
Ametoka, naona ameenda. Nataka juu yeye si ni anti yake,
Mhm.
bibi yake, bibi wa bwana
Mhm.
Aitwa Wakanyari.
Waniona vyenye niko?
Eh, nakuona.
Nataka nikikusalimia hivi. Uende umuongeleshe yule anti yako. Saa hii venye tuwaongea hivyo. Tunaona hajaenda mbali. Umsalimie venye nitakuwa nimekusalimia.
Sawa.
Umsalimie tu hivyo.
Haya.
Na urudi hapa hapa.
Haya.
Msiongee mengi eh?
Okay.
Na harakisha asipotee.
Sawa.
Hey, jamani.
Ona sasa, si nilikwambia Wambo, hawa watu Unaona ameshawishi huyu bibi yangu sasa. Unaona ni mwizi.
Na sasa nikuulize mzae, wewe kwani how easily are you persuaded by this lady?
I'm not persuaded. Oh.
Seriously.
I love this woman. This is my love. Lulu nimemchagua kutoka kwa watu wangapi? Tumetoka mbali na yeye huyu. Hata kuna kitu namfikiria. By the way, akiconfess vizuri na nipate vitu zangu.
Vitu zenye vitu zenye alimpea bibi yako, anti, vitu zenye alipea bibi yako alimpea kupitia kwa mikono.
Tuone kama vitu utapata.
Oh.
Ndizo hizo anamrudishia kupitia hiyo hiyo njia ya mikono. Kwa hivyo twalizirudisha wapi? Huko huko.
Huko huko.
Ndio mali yetu. Dakika kidogo tu mtaona venye kutaenda juu.
Mimi nataka
Zarudi vitu, mashetani yake anarudi.
yeye na mashetani wake wakae mahali wanataka, but mimi vitu zangu zikirudi, na hiyo doa anataka kuharibu.
Mashetani alipitia kwa hiyo njia, Nguvu za giza zilipitia kwa mkono.
Eh, hanijui vizuri huyo, hanijui.
Acha tuone daktari atatusaidia.
Vile, Na bado leo tu ni kidogo. Nataka aonyeshwe kidogo.
Dawa ipo, nishapeana jawabu.
Aonyeshwe vile tu naweza mfanyia, lakini arudishe tu pesa zangu na vitu zangu, basi nimwache tu akiwa safe. Hizo zingine sitaki, na sitaki kumpeleka vibaya.
Wajua mimi nisharudisha vitu.
What I want.
Nisharudisha mashetani kwake.
Oh, so already.
Na mali haja.
Good.
Msijipewe wasiwasi. Wasiwasi wa nini?
Good.
Wambui kaniita hapa nikupe jawabu.
Tuliwabembeleza. Wambui. Tuliwabembeleza. Si Yes.
Tumewabembeleza for long.
Jawabu ipo. Umeshaniita ukanieleza tatizo lako. Basi ngojea.
Fanya mambo daktari. Fanya mambo yako.
Na kwani wameenda mbali? Aya, ndo wale.
Hawajaenda sana. Oh, ndio wale. Oh, wanakuja. Aha, nilikwambia. Oh, yes.
Ni nini?
Ah, usikuje kwangu.
Mmemfanyia nini sasa?
No, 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 no. Ah, sitaki vitu zangu.
Ni nini mmemfanyia kwani?
Si umeambiwa?
Mimi sina shida.
What is it?
Umeambiwa umekosa kusikia.
No, no, no,
Ni nini mmemfanyia kishwali? Guy. Auntie, what's up? Nini mbaya? Wambui, what